لزموا المساجد فاستقاموا سيرة وتعودوا الإخبات للرحمن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ayuha alikhwa alakarim. Katika visa vizuri kabisa ambavyo vinaonyesha husnul khatima, mwisho uliokuwa mwema, ni kisa cha marafiki wawili. Marafiki hawa walipendana lillah, kwa ajili ya Allah mtukufu, na walikuwa daiman wakitoka hapa wanakwenda zao umra pamoja katika mwezi wa Shawwal, na wanabaki katika mji wa Maka uliokirimiwa na uliokuwa mtukufu kwa muda wa miezi mitatu. Wanakaa itikafu katika mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqaida na mwezi wa Dhulhijja. Baada ya Alhaji ndio wanaondoka kule, wanarudi katika nchi ya Oman. Mashekhe hawa wawili watukufu alikuwa ni Sheikh Nasr Al-Maharuqi na Sheikh Abdullah Al-Lizami. Wa min husni at-tali, na katika yale yaliyokuwa ni kuonesha namna gani iliyokuwa husnul khatima, sana min sanawati, mwaka miongoni mwa miaka alikwenda Sheikh Nasr Al-Maharuqi katika mji wa Makka mtukufu. Basi alipofika kule na akiwa katika ihram na akiwa katika kutufu Al-Kaaba, akiwa katika kuzunguka Al-Kaaba, akaanguka pale, fafadat ruhuhu ila Allahi ta'ala, Allah pale akaichukua roho yake akiwa katika sahni Al-Kaaba na akiwa katika tawafu. Sheikh Abdullah Al-Lizami aliposikia habari hii, kwa hakika watu walimuona ametaasaf, amesikitika. Akaulizwa, kitu gani unachosikitika? Akasema, la talama tamannaitu mithla mauti, imechukua muda mrefu nilikuwa ninatamani sana mfano wa kifo cha Shekhe Nasr Al-Mahruqi, lakini amepata yeye na mimi sijui kama nitaandikiwa katika haya. Na ndiyo ikawa anataasaf. Lakini kama inavyosemwa daima, marafiki katika dunia ni marafiki katika akhera. Siku ya Kiyama urafiki wote utakatika, udugu wote utakatika. Fala ansaba bainahum, hakuna nasabu baina yake. Al-akhilla, siku hiyo marafiki watakuwa ni aada illa almuttaquna, isipokuwa wale wacha Mungu. Basi na hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa khatima njema ya Sheikh Abdullah Al-Lizami, Allah mtukufu awarahamu. Alikwenda na yeye katika mji wa Maka uliobarikiwa, na akiwa amevaa ihramu na anaelekea katika mji wa Maka mtukufu, fafadhat ruhuhu ila Allahi taala, na yeye akafariki akiwa katika ihramu na akielekea katika mji wa Maka mtukufu. Ayuha al-akhul karim, ukiwa na rafiki, ukiwa na jamaa hakuelekezi katika taa, kama anavyosema Ibn Ata al-Iskandari ya kwamba man lam yunhidhuka haluhu wa lam yadulluka ila Allahi maqaluhu falaysa bisahib, yule ambaye anasema la tusahib man la yunhimuka haluhu, usisuhubiane na mtu ambaye hali yake haikupi nashati, haikupi uchangamfu wa kuelekea katika taa. Wala yadulluka ila Allahi maqalu, na yule ambaye kauli zake hazikupelekei kwenda kwa Allah subhana jalla jalalu. Urafiki, ujamaa, ukaribu wote unaondoka isipokuwa ule uliokaa kwa ajili ya uchamungu. Tazama hawa mashekhe, Sheikh Abdullah Al-Lizami, tazama huyu Sheikh Nasr Al-Maharuqi, namna gani Allah amemaliza maisha yao katika taa na katika namna moja kwa namna ile waliokuwa ni wema katika maisha ya dunia. Tunamwomba Allah atupe husnul khatima, na yeye ndiye mbora mwenye kutawalia hayo. Barakallahu fikum, faidika na mawaidha Abu Muslim katika YouTube Al-Ghammawi.
واستلهموا عز المآذن وانبروا يتسابقون إلى ذرى الإحسان. يتسابقون.